With reports indicating the Kericho senatorial by-election can either go to KANU or Jubilee way, Deputy President William Ruto is not leaving anything to chance. He, for the first time, stepped foot in Kericho to campaign for Jubilee candidate Aaron Cheruiyot, who is facing a fierce competition from KANU candidate Paul Sang. And the Deputy President appears to be aware of a task ahead, especially after the ruling Jubilee Party was humbled by the little-known People's Party of Kenya during the recent Nyangores ward by-election associated with his political friend Tan 4 Isaac Ruto. The Bomet governor has since vowed to ensure the KANU candidate Paul Sang carries the day in Kericho come March 7th. A vow Deputy President William Ruto is not ready to entertain. To ensure it doesn't materialize, Ruto was first locked up in a meeting with local leaders, perhaps to tame a simmering discontent among local and opinion leaders, with reports indicating that they had shifted allegiance to the KANU candidates. Thereafter, the Deputy President addressed roadside rallies where he pleaded with area residents to vote for Cheruiyot as a sign of appreciation following the appointment of immediate former area Senator Charles Keter to the cabinet.
Nilipatia Keter awe waziri wa energy. Nilifanya makosa? Nilifanya makosa? Na kwa sababu nafasi hiyo imepatikana, mimi nataka niombe kwa unyenyekevu mupatie Kiptoyot Komaskasi.
Ruto also dismissed those who have dismissed Cheruiyot, branding him a greenhorn.
Hata huyu ngawaje ni mdogo leo, kuna siku atakuwa na yeye kama wale wengine, ama namna gani?
Ukipigia Kiptoyot umepigia vijana wote wa Kericho County, na mumetupatia uwezo ili tuweze kufanya kazi kama watoto wenu.
The Deputy President has for the last 2 years been engaged in a tug of war with Bomet Governor Isaac Ruto over political dominance in the South Rift, which largely consists of a Kipsigis. Youthful Nandi Hills lawmaker Alfred Keter, the Musalia Mudavadi-led ANC party, and Johana Ngeno of Kenya National Congress have also thrown their weight behind the KANU candidate. Meanwhile, Nairobi Senator Mike Sonko led other Jubilee leaders in campaigning for the party's candidate in Malindi, Philip Charo. The leaders, among them area code rebel legislators, called on the locals to vote for Charo and enhance a closer working relationship with the government.
Shida kubwa ya hii area ni kuwa maskwota na wananchi hawana title deed, si ndio? Hawa wenzetu walikuwa kwa serikali ya nusu mkate kwa miaka 5, wakakuwa kwa serikali ile ingine kwa miaka 5. Wizara ya Lands ilikuwa ni yao, lakini kazi kubwa ambayo walikuwa wanafanya ni uwizi.
Taka tubaki vile tulivyokuwa, wakati wake umeisha. Mwambieni watu wa Malindi tumeamua ni kubadilika, tunabadilika.
Mombasa Governor Ali Hassan Joho and his Kilifi counterpart Amason Jeffah Kingi, on the other hand, led CORD coalition leaders in holding a parallel rally at Takaye, where they campaigned for their candidate William Tengo.
Tumetizama siasa za nchi nzima. Jubilee imetembea nchi nzima na Jubilee imeanza siasa mahali kwingi, na Wakenya wamezungumza na sauti kubwa kwamba hawataki sera na mzungumzo wa Jubilee. Nataka niwaambie hii Malindi by election si ya kwanza katika miaka mitatu haya iliyopita.
Na kwa sababu Jubilee inajua wazi kwamba tutawashinda, wameanza kuleta mbinu tofauti tofauti. Ikiwa wewe ni mfanyikazi wa serikali na umeanza kuitisha kura za watu na kuandika nambari za kura za watu, ole wako.